Bwana. Magongo hajarudia tena.
Hajarudia.
Bwana asifiwe. Lakini nilimwangalia na nafurahi kwa sababu sasa hivi namuona kweli ana magongo yale. Nikikwambia Mungu anaweza kuponya na ukufahamu miongoni mwa watu ambao mnaweka matego kwenye nyayo zenu, ghafla hapo unaanza kuona kwamba nguvu zote zimeisha. Hapo anakwambia sijui sukari, unaangalia miaka yenyewe sio ya sukari, basi unaanza kutembea magongo, unaanza da, huyu mtu mbona hajafikisha hata 60 na magongo yameanza. Lakini nashukuru Mungu ikiwa sasa inatembea vizuri. Mungu mwema. Karibu.
Asante mchungaji.
Amen.
Iko hivi, mimi nimeota ndoto siku mbili. Siku ya kwanza niliota ndoto ng'ombe anakula ndope.
Sawa.
Siku ya pili ambayo siku ya kuamkia leo, nimeota tena ng'ombe ziko sita.
Sawa.
Hizo ng'ombe sita zinanizuia, alafu nashangaa na ng'ombe zingine zinatokea.
Sawa. Amen.
Kwa hiyo ndio hilo.
Mungu akubariki. Mpe maiki yule, nitakuelekeza. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, ni hapo ulipokuwa unaongelea habari za miguu. Mimi majuzi nilikuwa naota kama niko peku, yani ni kama natembea peku nakimbia.
Sawa.
Sasa katika kukimbia peku ni kama watu wamekusanyika wanaanza kunishangaa. Hey, mbona uko peku? Alafu nikijiangalia kweli niko peku.
Ala. Sasa nikwambie kitu. Niwasaidie hata kupitia wewe. Mtu unaona watu ambao mmepata matatizo kwenye kuibiwa vitu vyenu au kuingiziwa vitu vibaya kupitia unyayo, mara nyingi mnakimbizwa, saa nyingine unahisi unang'atwa na nyoka kwenye miguu. Kama upo hapo unatakiwa uniambie mapema. Unahisi nyoka zinakung'ata kwenye miguu, yani unaota ndoto kama miguu kuna nyoka zimekung'ata mguuni au umekanyaga nyoka. Amekung'ata kwenye mguu. Watu wamebebeshwa miguu. Kuanzia hapo sio wewe tena. Kuanzia hapo sio wewe tena. Japo unajiona ni wewe, yaani wewe ni msukule part 2. Watu wengine wameona wanafukuzwa na mbwa. Alafu unafukuzwa na mbwa amekurarua sehemu ya mguu. Miguu. Mbwa anakufukuza lakini amekuparurukia kwenye miguu. Ni aina mashambulizi ya majini yanayotumwa kwenda kuchukua vitu kupitia miguu. Amen. Nyayo yako imeshachukuliwa tayari. Watu wengine huona wanakimbia lakini yuko pale pale. Yaani anakimbia lakini miguu mizito. Naeleweka vizuri? Wewe tayari miguu yako wameichukua. Na watu wengine huhisi kama amekanyaga kitu cha ncha kali kwenye ndoto, yaani mwiba imemchoma au kitu kama msumari. Watu hawa tayari walisha, nitumie lugha fupi, wamerogwa miguu yao. Sasa sio miguu inarogwa. Ukisharogwa dalili inaweza ikawa sukari, dalili zikawa vidonda vya tumbo, dalili zikawa kuna vitu vinakibaridi, utaanza kuona ganzi kwenye sehemu ya miguu yako na mambo hayatakwenda. Maana wakishaingia wale, wakishachoma kwenye miguu yako, inakuwa ni sumu. Kwa hiyo hata maamuzi yako yatakuwa yako sahihi. Mwanangu, ukiwa ni mtoto wa kiume, hata ukienda kuzalisha mtoto kwa mkeo, mtoto wako anabeba spemu za majini, kama hutaki kuelewa hapa. Na kama ni mtoto wa kike, ukibeba mimba, mtoto wako anaanza kupata shida tangia akiwa tumboni kwa mama yake mpaka anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wanaroga kila kitu. Ogopa sana uchawi wa miguu. Amen. Amen. Mwanangu, umeona hivyo na watu wanakushangaa. Okay, umemaliza ndoto hiyo ulichokiona? Okay, fine. Sawa. Kuna mtu aina hiyo aliota, ameona hicho nilichokuambia, mai kuona hiyo ndoto. Viatu kupotea, kukimbia peku au kung'atwa au kukanyaga kitu kama mwiba au kufukuzwa. Nyosha mkono kama upo wewe kuona kitu kama hicho. Nyosha tu mkono. Haya, kwa heshima tu nataka niwasaidie. Lakini nyosha tu mkono. Tamka tu ulisikia nini kwenye kuhusiana na hilo.
Nilikuwa kama nimetoka sehemu.
Hebu simama, simama. Unasimama haraka haraka mama. Asante.
Yaani kama tumetoka sehemu vile.
Tunazungumza nini kilitokea kwenye miguu? Uliona nini?
Yaani nikuta nimeshikwa, nimekamatwa miguu nashindwa kutembea. Yaani nakimbia, nimerudi pale pale. Ninapokimbia niko pale pale. Nashindwa kukimbia kwenda mbele.
Hapo mwanangu, fahamu kwamba kabisa hatua kama hiyo tayari uchawi uliofanya umechukua nyota, Nyota za maendeleo. Wewe huwezi kufanya hatua. Nimekwambia unabeba nyota. Sasa nyota, kila mtu ana nyota yake. Kwa hivyo mtu kama wewe usitegemee kwa namna hiyo. Kama hujakombolewa, mfumo wako wa mapato unakuwa mbovu mno kuliko unavyofikiria. Kama ungekumbuka ni lini, ningekwambia angalie mfumo wako wa mapato ulipokuwa unapata shida. Kwa hivyo shughuli zako zinakuwa ngumu kwa sababu tayari hatua zako za kusonga mbele zinakuwa zimezuia, yaani wamefunga. Umenielewa? Ila unakuwa unatembea. Amen. Mwanangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sogea, sogea mwanangu, sogea. Tunapata shida sana. Mzee alisema huko nyuma tunapata shida kusogea yake, eh?
Nilikuwa nimelala. Wakati nimelala nakuta nyoka amening'ata mguu.
Unasikia umelala na umeng'atwa na nyoka.
Ndio, lakini ni kama jirani yangu mmoja akasema mbona uchukue shilingi 100 ukaweka pale kwenye mguu? Sumu yote inatoka.
All right.
Lakini baada ya kupewa ile 100 nikawa nimechukua, nikawa nimeweka kama sumu, yaani alivyonielekeza akasema sumu yote tuweka shilingi 100 inaondoka.
Sawa. Sawa. Ukiacha hivyo wanavyozungumza, nyoka anayezungumzwa hapa ni nyoka kwenye Agano Jipya anayesema mtakanyaga nyoka na nge. Nyoka anayemsema inatoka hiyo shilingi ni nyoka huyu wa nanilii huyu wa msituni. Sawa mwanangu? We nyoka anayekung'ata sio nyoka atakayesababisha sumu ya kutoka kwa hela shilingi. Amen. Naeleweka mwanangu? Kwa hiyo aina hiyo ya agano, fahamu kwamba tayari wabaya walishafanya ya kwao kupitia nini? Unyayo. Amen. Naeleweka mwanangu? Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana, mimi naota.
Hebu sogea, sogea tu mwanangu.
Naota nimekanyaga nyoka kanivingirisha mguu.
Yaani mwanangu hapo ukivingirisha mguu na ugonjwa unakuja hapo hapo. Bahati nzuri ungekuwa unakumbuka katika kipindi ulichoota tayari na ugonjwa ulikuwa umeingia kwako. Umenielewa? Umenielewa? Mimi sifahamu kitu gani uliwahi kupata ugonjwa mgumu sana.
Ugonjwa ndio.
Ishie tu hapo, tusieleze sana. Lakini ninachotaka niseme ni hivi, wakati umevingishwa wanataka kukuletea udhaifu mkubwa kwenye mwili wako. Hawa wanalenga kukupa udhaifu mkubwa kwenye mwili wako. Kwa ugonjwa popote utaibuka kwenye mwili.
Mimi niliota nimekanyaga msumari kwenye ng'ombe.
Mnaona nimezungumza hayo. Kwani nimezungumza na huyu niliposema ukiota umekanyaga msumari? Wanangu, tuliongea na wewe. Umai niambie? Hapana, nafahamu hayo. Kwa ninapozungumza hivyo Mungu anakuwa amezungumza on time. Liko tatizo kubwa kwa watoto wako na ni lazima mlishughulikie kwa kiwango cha hali ya juu sana. Mwanangu, ulipopata msumari, kitu ambacho hujui, tayari ulipata shida kwenye mwili wako. Uliugua nini kikubwa? Yaani hawakuachi hivi hivi. Kitu gani kikubwa? Nini?
Chembe ya moyo.
Chembe?
Chembe ya moyo.
So wangapi wanaugua chembe ya moyo hapo anahisi amesahau kama kuna jambo lilitendeka? Yaani siku alipoanza kabla hajaanza kuumwa kuna jambo tayari lilifanya nini? Unatakiwa kujua. Ndio maana ukikaa mtu ambaye anaenda kwa makuhani kwanza, walioweka wanapokanyaga miguu pale walipo ndipo uende wakakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Then mtoto mdogo anaanza kuwa na chembe ya moyo, chembe ya moyo, chembe ya moyo. Na hakika tangu hapa moja ya kitu ambacho kumesaidika utakuwa umepona sasa. Mpe Yesu makofi. Amen.
Mimi niliota ndoto usiku mbwa amening'ata.
Pole mwanangu. Pole. Ninaposema pole nafahamu. Mwanangu, baada ya muda mfupi utaanza kusikia vitu vya ovyo kwenye miguu na miguu sio yako tena. Miguu itakuwa sio yako tena. Amen. Kuna jambo lote la ajabu umeliona kwenye mwili wako? Jambo gani?
Sikia ganzi.
Maelewa haya mambo nayokuambia. Msilete utani na ubishi. Kwamba tunaposema uchawi unafanyika, sasa Mungu anatuelekeza uchawi uliopita kwenye miguu yako lazima uondoke. Na usifanye kitu kingine. Ndio maana Yesu anasema anapangusa vitu vitoke. Mpe huyo mama. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi yani kiufupi tu kama kila siku naota ndoto.
Ehe.
Kila kunapokucha ndoto tofauti tofauti.
Ndiyo. Ehe.
Asilimia kubwa ndoto kubwa ambayo zinanijia sana sana, labda shanga nafukuzwa na ng'ombe, nafukuzwa na watu, Magari yananifukuza, mwingine shanga anakimbia nimevaa siboko.
Sawa. Sasa tuishie tu hapo. Ndoto zote za kukimbizwa huwa zinataka kuwinda unyayo, mguu. Ndoto nakimbizwa na vitu, unaletewa kitu mnyama mkali ukimbie, wanataka kuwinda nini? Mguu. Bwana asifiwe sana. Uko mahali hapa ni mahali sahihi kwako. Amen. Kakae mwanangu. Sasa unapoona mwanangu anasema mimi naona anazuiliwa, nimeondoka kwenye haja ya miguu. Nilitaka kutoa mfano wa mwanangu aliyekuwa anaona, ni kwa sababu kuna kitu anakitafuta kwake. The moment unapokuwa umekuwa grabbed mguu wako, the moment umeruhusu matatizo na majanga, fahamu yatakuandama. Hiyo sio pai, wala usiniambie ni nabii, nakueleza is a pai given. Ehe. Na leo napokuambia usiniulize mchungaji, mimi nimerogwa sijarogwa, nimekueleza. The moment baadhi ya watu wameona haya maono na mambo yao yameenda vibaya na wajiuliza, mimi kunaweza kuwa na kitu cha kipepo kinafanya kazi? Ndiyo. The moment unapoweza kuona ndoto za aina hiyo, fahamu uchawi wa aina hiyo umewinda. Wanachokiwinda, unaweza kuona winda nyota yako. Ukiwinda nyota yako, wanawinda mafanikio yako kwa ujumla. Wanabeba kupitia mguu wako. Wanaweza kuwinda mafanikio yako, wanaweza kuwinda kupachika sumu, yani kuingiza vitu vibaya. Hapo baada hapo utasikia vitu vikitembea kwenye mwili au vitu vikifanya kazi sivyo, msukumo, pressure, moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo utajifunza kwa daktari. Madaktari wanafika wachache, ukifika nakwambia ila kama hapa palipobaki ni kuomba sana. Wako wachache wanakwambia hakuna mtumishi kunaweza wapo watakwambia kaombe. Bwana asifiwe sana. Na naona ile kanisa mara nyingi tumwambia the moment unapata shida tunatamani sana tushughulike nao kutoka hospitalini kwanza. Hebu nenda hospitalini.